Ndugu, jamaa, marafiki pamoja na manusura wa mkasa wa shambulizi la bomu Agosti 8 walikongamana mapema hii leo kwenye kumbukumbu ya miaka 20 baada ya tukio hilo. Jamii ya kidiplomasia pia pamoja na waliohusika kwa ukombozi pia walifika katika eneo hilo hapa jijini Nairobi.
Ni kumbukumbu ya makovu ya miaka 20, shughuli za kigaidi zilizoangamiza zaidi ya watu 212. Lakini tukio hilo likaleta jamii ya kimataifa pamoja kukabiliana na ugaidi. Solomon Mburu sasa akiwa na umri wa miaka 75 alipatikana kwa matukio ya mwaka 1998.
Nikifanya kazi kahawa kama head waiter. Sasa nikasikia mlio kidogo kwenda kutoa shingo, nikasikia pu, nikasikia nimekatwa na nikaanguka.
Mburu alitibiwa hospitali ya Aga Khan.
Niliumia mikono na mabavu sababu ni wakati nilikatakatwa mikono yote. Hata kazi siwezi, kazi ngumu.
Julie Ogoye wakati huo akifanya kazi TSC jumba la ufundi Cooperative alipoteza uwezo wa kuona jicho la kushoto.
So when I touched this, I noticed my eye was out of the socket. It was hanging on my nose. It's like it was sucked out. I think that made me pass out.
Taarifa za fidia nazo zimejipinda mwendo wa nyoka.
There's no clear-cut information about what amounts, when, how. So we don't have information.
Lakini sio tu manusura na familia za waathiriwa wa mkasa wa 98 waliofika hapa. Tulipata pia fursa ya kuzungumza na baadhi ya waokoaji waliohusika mwaka wa 98. Bruce Townhouse ni mzima moto aliyefunga safari kutoka Fairfax, jimbo la Virginia, Marekani, kuhusika kwa uokoaji Kenya mwaka wa 98.
Coming in the town, very congested, a lot of people, and then we started seeing the devastation from the blast. And then you can really get a sense of how strong the blast was. We saw how many buildings were damaged and the circumference of the blast.
Miaka 20 baadaye,
I was very impressed with what they've done. They've done a very, very good job commemorating the event and the victims and survivors of the event.
kwa sasa makavazi mapya ya kumbukumbu yanajengwa eneo la mkasa.
I've divided the space into three parts. One is a memorial part, which we have the names of the victims listed again in a very quiet space.
We resolve to build a better, brighter future for ourselves, for our children, and for all the people of the world. Imara Pamoja.
Hafla ya leo ikiangazia umoja wa jamii mbalimbali dhidi ya adui mmoja na azma ya kujizoa kutoka kwa majivu ya majonzi. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, tamasha za mashindano ya muziki zimeendelea katika kaunti ya Nyeri kwa siku ya pili hii leo. Mwanahabari Raquel Muigai anatupa yaliyojiri katika siku hii ya leo.
Ni miondoko iliyoambatana moja kwa moja na midundo ya ngoma, ucheshi ukionekana kutoka washiriki, haswa kijana huyo aliyekuwa akiongoza kundi hili la wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Matuu kutoka kaunti ya Taita Taveta. Jamii za humu nchini zikipata kuonyeshwa hapa katika siku ya pili ya tamasha hizi za muziki. Kando na nyimbo za kitamaduni za jamii za hapa nchini, zipo shule ambazo zilivuka mipaka na kujitayarisha na densi za Kibaganda kama shule ya msingi ya Manyatta kutoka kaunti ya Kisumu.
Since we started training them on this class, they have been going to the nationals. It motivates them, and it also creates in them a sense of belonging. It builds their own self-esteem. And in music, one of the aims is also for social interaction.
It feels good to be in the nationals and we hope for the best.
Tamasha za muziki huwavutia wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali nchini. La zaidi ni kuwa wafanyabiashara huchukua nafasi hii murwa kujinufaisha pia.
I stay in Kakamega, but here we came here strictly for business. Yeah, and we are doing it. We are dealing with still primary students, but when the primary pupils, I mean, but when the students will come actually maybe on Sunday, on Friday and next week, the business might be better.
Kwa mujibu wa katibu wa kitaifa wa tamasha hizo Ruth Agesa, Usalama wa wanafunzi kufikia sasa bado ndilo jambo la muhimu zaidi.
We have talked to all the teachers concerned and told them that they should not leave the villages, travel past 6 in the evening. And if they reach a stage whereby the six o'clock reaches before they reach their destination, we've advised them to go to the nearby school and seek accommodation until the following day, then they move on.
Kwa sasa wanafunzi wa shule za chekechea na vyuo vya walimu wa shule ya msingi ndio wamepata nafasi ya kushiriki, wanafunzi wa shule za sekondari wakitarajiwa kuanza kushiriki ifikapo Ijumaa. Raquel Muigai, KTN News, katika kaunti ya Nyeri.